Uwanja mpya usiokuwa na kisokoro kwinyo kaka. Yaani leo ndo mara yetu ya kwanza kuja kukanyaga pira sambaza upendo. Tunasambazia mpaka lonuna huko na hata si kwa ambaye ana maumivu. Mimi najua ikifika saa 12 lazima atabasamu. Kwa hiyo nitakuwa mwandishi wa habari, uongee kwa kujinafasi, uongee kwa kutabasamu. Kama unavyoona mimi rais wote Tanzania, unaona vibe nilokuwa nalo, unaona kabisa leo tunakwenda kukanyaga kama nilivyochangamka leo. Ni mechi yetu ya kwanza kukanyaga uwanja huu. Lakini sio mara yetu ya kwanza. Tanzania hii yote ya kwetu sisi. Hakuna mtu mwingine. Sisi ndio maana tunajiita wananchi wa nchi hii, na ndio maana tunapokuja hapa tunakuja kwa kujiamini kweli kweli. Kwa hiyo huyu mkopesha mabeseni kutoka kule Kigoma, huyu naweza nikasema anakuja kufata kifo, mauaji halaiki leo, atomic zamana. Yaani jinsi tulivyokuwa tuna hasira viumbe sisi na pamoja na wachezaji na benchi la ufundi, kiukweli moto anao, kiukweli kazi anayo. Sijui kama atapata hata nafasi ya kukamata hata mpira wenyewe, maana mpira unakwenda kumkanyagia leo. Sina pasi nyingi, pasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, Max Nzengeli na Wakanda.
Gusa, achia, weka pale.
Nimekwambia leo ni sambaza upendo, kanyaga tuondoke, twende tukachukue pointi tatu mwino, twende tukachungulia ubingwa. Yaani unajua una pira, unalijua hilo pira kwanza, kanyaga twende sambaza upendo, gusa tuondoke, twende tukachukue pointi tatu na twende tukachungulia ubingwa. Kwa sababu leo ndo siku ambayo tunasema tunasahau matokeo yote ya nyuma, tunaanza kama upya. Kwa sababu mzunguko wa pili niweze kwenda kuanza, kuna michezo kama mitatu ama minne hapo mbele hapo. Kwa hiyo michezo yangu yote hii minne iliyokuwepo mbele lazima niende nikachukue pointi tatu muhimu ili niende nikawaburute wale waliokwenda kukaa kwenye siti ya dereva, niende nikamtoe Azam FC, niende nikamtoe mtoto wa Mudi kwa nafasi ya pili, maana mpaka sasa hivi mimi niko nafasi ya 4. Yaani sasa nakwenda kuwakurupua wale watu watatu wale. Kuna Azam funga madishi, kuna Toto la Mudi, kuna Singida Black Star, alafu nafuata. Sasa naanza leo rasmi kumkunguta mmoja baada ya mwingine, kumshusha huku chini. Sio kila mtu lazima akae kwenye sofa, ili sofa lina mwenyewe na mwenyewe ndo mimi, mtoto akae kwenye sofa, baba akae kwenye why. Kwa hiyo acha leo nianze rasmi kwenda kuanza kuwatoatoa moko moko. Mimi najua kabla ya 2025 haijagonga kule, tayari mimi nipo juu kule, alafu nakuwa nachungulia hapo vipi? Sijui tunaelewana sijui. Na ndio maana wale viumbe wanapopiga kelele, mimi huaga nachukulia kwamba ukimwona mtu yoyote anapiga sana kelele, huyo ana dalili zote za kufa. Kwa ndio maana mtoto wa Mudi sasa hivi anabweka yule kiumbe, anatoa sumu za mwilini. Tena anaenda mbali kabisa, anakwambia Yanga atakapokanyaga kesho anakuja kufa. Yeye ndo anaicheza.
Mtu ni nani?
Sio wale wenye nguo nyekundu waliorukaruka jana anapata nani penalti mchongo hapa. Kwa sababu penalti mchongo ile penalti ya kwanza aliopiga yule nani Ateba ile, wao nafikiri mimi ningekuwa referee mimi nisingeruhusu penalti ya mchongo ile kaka.
Mchongo tena.
Yani hebu twende tuangalie ile penalti alokwenda kupewa Ateba. Alodondeshwa alidondosha nani yule mtoto alotoka KMC na nani yule? Awesu. Ni jinsi gani yeye mwenyewe alodondoka amekuwa cha kubanga cha kubanga. Alafu mimi nilichokiangalia michezo ya watoto wa Mudi, marefari wengi wanakuwa na beti. Ile yani mimi jamani lazima mlikamate na muwe mnawaambia kabisa. Marefari hao wanapokwenda kuchezesha mechi za watoto wa Mudi, marefari wengi wanakuwa na beti. Sasa wakishaona hali bin Dhofri ndio unakuta hali mtoto wa Mudi akishakamatwa shingoni sasa unakuta zimeenda dakika 90 mtoto wa Mudi alijapata goli ama limenyukwa au zimekwenda moja moja, ndio maana unakuta ziongezwa dakika 7. Wewe fuatilia michezo ya watoto wa Mudi. Yaani mtoto wa Mudi ilikuwa limeshinda, zikiwa zinakwenda dakika 90 zinaongezwa dakika 3 tu, na zikiisha dakika 3 mpira pia pia, lakini ilikuwa limekandwa au moja moja, zinaongezwa dakika 7 na hali ikiwa bado dhaifu, utakuta zile 7 refa na 5 mpaka hakikishe goli limeingia. Au mkwepo pale Benjamin Mkapa kwenye mechi ya juzi walivyong'oa ule uwanja, vimeng'olewa viti kama 8,000 hivi. Kwa hiyo kwa jamani, waziri wa michezo ametoa takwimu pale, viti 8,000 vimetolewa pale. Kwa hiyo Watoto muda muogope Mwenyezi Mungu jamani, eh?
Sema wao hawajang'oa viti.
Unajua ukiwa muongo zaidi duniani, hata siku ukienda mbinguni, kabla hujafika kwenye mbingu, katikati ya mbingu unapigwa makwenzi na malaika. Jamani, kang'oa viti nani pale Benjamin Mkapa? Na wakati hata waziri wa michezo kathibitisha watoto wa muda wameng'oa viti, na tumeona wale Waarabu wanakimbizwa, wameruka ule wameingia ndani kuwakimbia watoto wa Mudi. Kwani ninyi mnachoshangaa mtoto wa Mudi kung'oa viti jamani? Kwani mtoto wa Mudi kung'oa viti ndo mara yake ya kwanza jamani? Mbona kung'oa kama maisha yao tu watoto wa Mudi? Niambie mwaka gani mimi nishawahi kung'oa viti maskini wa Mungu mimi jamani? Mtoto wa Mudi namba moja. Moja kati ya timu yenye vurugu duniani ni watoto wa Mudi. Sasa wale watoto wa Mudi mwana kulitafuta mwana kulipata. Kamchokoza Mwarabu. Na kati Mwarabu kumchokoza jamani, mbona kama ndo nyumbani? Hata wenyewe wakati wanaondoka kama mtakuja nyumbani. Tena wakasoma mpaka dua inshallah. Inshallah baba kazi anayo kaka. Mtoto wa Mudi akia Mungu kazi anayo kule jamani. Namuonea huruma mimi jamani. Mtoto wa Mudi anamuonea huruma yule kiumbe. Kwa sababu Kule waziri wa michezo tayari kashatoa takwimu, watoto wa Mudi ndio walipe na viti vile warudishie, bado lungu la kafu. Sasa mtu kashangaa mtoto wa Mudi kafungiwa miaka 10 hamna kucheza ligi kuu pamoja na ligi ya FA. Hivi kafu unawaonaje kwanza? Hivi nyie kafu mnawachukulia poa eh? Nimewaambieni lungu linalokuja huko kafu jamani, watoto wa Mudi nawaonea huruma wale viumbe. Kwa sababu ukiangalia wamempiga refa, wameng'oa viti, wamewapiga wachezaji wa wale Waarabu, wamewadunda mpaka maskauti waliokuwepo uwanjani, lakini haya yote kayatafuta refa. Refa yule ana beti. Sasa unakwenda kuibetia timu kwa watoto wa Mudi jamani. Yes, matatizo. Betia timu kama Yanga. Unakwenda kubetia timu mbovu ya watoto wa Mudi kweli jamani?
Wanasema Young Africans hata ukipitia sasa hivi inakupa majonzi, haikupi furaha.
Naweza nikaambia watoto wa Mudi, naambia yale ni mapito. Kuna msemo mmoja wanakuambia njia tunaopita wazungu wanaita the hard way. Njia ngumu lakini njia ndo hiyo hiyo. Na sisi njia hii the hard way, hatukwepi. Njia yenyewe tunapita hiyo hiyo, tunakwenda, tunakanyaga. Kama leo tumekuja na pira sambaza upendo, kanyaga twende tukachukua pointi 3 tukachungulie ubingwa. Sio umenielewa hiyo?
Nyie muogopi Mashujaa Football Club wana kikosi bora zaidi.
Kwanza mnavyosema mashujaa, mimi najua mashujaa walishafariki katika nchi hii. Waliobaki ni wakopesha vyombo tu. Kaka, mashujaa walioitetea nchi hii wote washafariki jamani, akina Nkrumah, akina Mkwawa, akina Milambo kule, wote washafariki jamani. Unavyosema mashujaa, hebu niambie wa ushujaa utoa wapi? Kwa sababu ukiangalia watoto wanakuja kucheza hawana hata ndevu, hata ubabu wa shingo hajawatoka. Sasa unamhitaji yeye shujaa? Hawa ni Waha kutoka Kigoma, wakopesha vyombo. Sema leo tunacheza wananchi dhidi ya wakopesha vyombo Waha. Zunguka mtaani hujawaona, kama hujawaona Waha anakopesha mabeseni mtaani huko. Kule tunakuja kucheza na wakopesha vyombo. Kwa hiyo huyu sasa acheni aje kwenye uwanja mpya, kwenye nyumba mpya ambayo ninakwenda kuikanyaga mimi, ambapo nimemwona Ame jana anatupa vitisho. Anasema tukikanyaga hapa, anasema anakuja kufungwa. Tunafungwa na nani? Na Nyapala, Bwana Jela, askari, JWTZ na nani? Lakini kama wakopesha vyombo baba, mpira anakwenda kumpigia leo. Pira winome, pira uyangasule, pira baba mkanye mwanao afu ape salamu. Kaka, hatuna mbambamba. Alafu watoto wa Mudi waambieni, sisi tushindani na watoto wa Mudi. Tunasema sisi bwana, kila mmoja atetee nyumba yake. Na ndio maana hata kwenye mechi za kimataifa, yeye yupo kwenye kombe la shirikisho, kombe la Luza, kombe la watu waliofeli kule. Mimi nipo kwenye ligi ya mabingwa ambayo alifutu miaka buku. Haya, kombe la shirikisho 2025 unakuja kesho kutwa, kombe la shirikisho nakwenda kulifuta. Niona ni jinsi gani kwamba kombe lile lilivyokuwa dogo. Na nyinyi mashahidi. Wakati tunashuka Algeria pale, angalieni mtoto wa Mudi tulivyoshuka pale uwanjani. Mtoto wa Mudi alienda kucheza uwanja wapi? Kama Mbeya huko Usokami ndani ndani huko, lakini nilicheza mjini pale pale. Kwa hiyo unaona jinsi gani kombe leo amelizarau. Ndio maana akampeleka mabonde kuinama huko. Kwa hiyo unaona ni utofauti wa watoto wa Mudi na sisi. Ni vitu vili tofauti jamani. Kwa hiyo sisi
Mashujaa anakuambia hivi wanataka kuweka heshima hapa KMC Complex. Wewe pia naye ni mgeni, maana kwa mara yake ya kwanza kuja kucheza hapa, na kwa mara yake ya kwanza kuja kucheza hapa. Kwa hiyo anataka kuwekea heshima Young Africans.
jamani, katika Tanzania hii mimi sio mgeni mimi jamani. Mimi kila sehemu. Yaani mimi ninachokibadilisha kubadilisha ni kunyanyua mguu na kwenda sehemu ya pili. Lakini kusema mimi ni mgeni katika Tanzania hii, na ndio maana naitwa mwananchi Dar es Salaam Yanga Africa. Sasa Afrika hii ukizungumzia yote ni ya Yanga. Na ndio maana ukitaka kujua ya Yanga, angalia juzi zilizuka taarifa kwamba Yanga imefungiwa na kafu. Baba, tujashusha vyombo kule. Wamesema Yanga imefungiwa. Tukaambia wao wanaosema Yanga imefungiwa, subirieni nani ifunguliwe kama vijaza kushuka vyuma. Hatujaanza kushuka vyuma kule. Kwa hiyo sisi hapa KMC sisi sio wageni. Na huu uwanja sio wa ile timu KMC, ile timu. Huu uwanja wa Manispaa Kinondoni. Kwa hiyo mimi kila sehemu ninapokanyaga na mimi na nimeamua kuja hapa kimakusudi nimfuate mai wangu, hawezi kunikimbia mimi, kwa sababu utamwachaje bibi mbele ukamwacha mita 200 ukamwacha anazurura peke yake? Nikaona bora nimfuate. Kwani mtoto wa Mudi tulikuwa naye wapi? Tulikuwa Taifa kanikimbia kule, akaenda Chamazi kanikimbia kule, akaenda sijui Mwanza akakimbia kule, akaenda Morogoro kadundwa na Mbangula huyo, karudi tena hapa KMC. Kwa unaona jinsi gani mai yule anadanga sana. Sasa ngoja nije nimtulize kumoyo kwamba hapa ulipofia hapa ndo penyewe, tulia bibie wewe, mbona unazurura sana jamani?
Anasema utahama wewe hapa KMC Complex, yeye bado yupo.
Nani? Jamani, kwani anayebweka mpaka sasa hivi ni nani? Na anayemwogopa mwenzie ni nani? Kwa sababu yeye alikuwa juu, nikasema nikaenda kwenye ule msamiati kwamba aliyekuwepo juu mpandie koko kusubiria chini utakesha. Anaweza kala juu ya mtu, ndio maana nimemfuata. Haya, anayebweka mpaka sasa hivi na kutupa vitisho na kwambia tukija hapa tunafunga nani? Kati ya sisi na wao nani kidume? Hivi alomkimbia mwenzie?